Sijui mnanifahamu? Na hata mzee alimtaja hapa mzee Jumbe. Lakini kwa nini kukafumuka chama cha upinzani kwa mfano kama Maalim Seif? Reason nini? Mzee Jumbe hapa alitoa ile hatamu ya kusema kutakuwa na revolutionary justice. Ile ndio ikawafumua vijana wakatoka katika uga ule wakaunda chama hicho kikawa wazi wazi kwa kujustify haya madai ya Zanzibar ya sovereignty na mamlaka, sio kuvunja muungano, sovereignty na mamlaka. Asante.
Asante sana Sheikh Enzi. Jamani, mmemsikia Mzee Moyo ametupa historia. Historia yenyewe aliyotupa ni kwamba yeye alikuwa jikoni na ametoa na uthibitisho wa mambo mbalimbali. Hapa kwa mfano alimtaja Sheikh Ali Ameir ambaye ndiye alimkosoa. Mwaka wa 70 Ali Ameir anafanya kazi magazeti ya Uhuru pamoja na Enzi, mimi niko Daily News, na akaja kunishauri kwamba nataka kwenda kupania neki. Kila Mzee Moyo ndo anamsaidia kuingia neki. Kwa hivyo kwa kweli historia ya mapinduzi wala ya Zanzibar yenyewe haijui. Mzee Moyo amejaribu kwenda pole pole kuonyesha jinsi mambo ambayo yameingizwa kinyemela katika muungano yanavyoathiri Zanzibar. Kwa mfano, alizungumzia huu ushirikiano wa kimataifa. Alitoa mfano tu kwamba Rais Shein hawezi hata kusaini mkataba, lakini hili kwa mfano ndio lilotufanya kukosa wanachama wa IOC. Lakini lilokuwa baya zaidi ni wenzetu wa bara kutotimiza ahadi. Tunauliza siku zote, iwapi ile ahadi mlioiweka? Waliahidi ndani ya bunge kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingeingia IOC na Zanzibar kufaidika. Leo ni zaidi ya miaka 10. Ahadi nyingine tuliwahi kupewa, kwa mfano, Zanzibar wafanyabiashara hawatatozwa kodi mara mbili. Sasa ni mwaka wa, lakini juzi nilikuwa Dar es Salaam kuendelea na matibabu, nimekuta blender anatozwa ushuru. Kwa hivyo sisi tulichokuwa tunataka ndugu zetu wa bara kauli zao angalau ziwe timie nusu kwa vitendo. Jingine aliyozungumzia ni kwamba demokrasia haimzuii mtu kutoa maoni yake, ni haki yako. Kitu muhimu ni kutumia lugha nzuri, diplomasia, kwa sababu kwa nini iwe haki mtu kusema anataka serikali moja? Kwa nini iwe haki mtu kusema anataka serikali mbili? Kwa nini iwe haki mtu awe anataka serikali tatu? Kwa nini isiwe haki kusema mtu anataka serikali ya mkataba? Na jambo muhimu ambalo ametugusia hapa, nataka muelewe vijana, ni kwamba nchi inakuja kwanza. Mimi na Enzi ni wanachama mpaka leo wa kufa damu wa klabu ya Ujamaa, lakini inapokuja timu ya Zanzibar hakuna ujamaa, hakuna cha nani, ni Mzanzibari. Nchi yetu kama alivyojaribu kutuambia Mzee Moyo ni kwamba anachofanya yeye ni kuueleza ukweli, na ndio maana amekuja hadharani amesema na yuko tayari kujibu masuala ya vijana hao wengine. Kama kweli wanajiamini, basi wafanye mikutano kama hii, tuwaulize kama wakashifika. Sasa Nitakaribisha maswali lakini ya mafupi, moja kwa moja, na sitaki shukrani. Shukrani kwa niaba yenu nishazitoa kwa nyote, kwa mzee Moyo, ili ku save time, kwa sababu tunataka tuondoke mapema ili watu watafute wakahangaike na futari na mengineo. La pili, nitaruhusu maswali matatu mwisho kwa mtu mmoja, na kila baada ya watu watatu tutampa mzee kufafanua. Unaweza kuuliza maswali, unaweza kutaka ufafanuzi, ukumbi uko wazi. Mtu wa kwanza, naomba mkae pembeni, waandishi wa habari tu. Huu ni mkutano wa waandishi wa habari. Bi Mwantanga, jamani, samahani, samahani, kabla Mwantanga hajazungumza, Enzi kazungumzia hapa habari ya mafuta na nini. Hii hapa makala ya Ukweli Ukidhihiri mwaka wa 70, Mzee Karume Kokama anasema hatutaki cha bara wala nani kuja kutusaidia, tutachimba mafuta wenyewe. Na pili ni barua aliyopata Mheshimiwa Rais Karume kutoka kwa Rais Kenyatta, anamwambia na kushukuru kwa maneno yako, lakini sipokei amri isipokuwa napokea ushauri. Endelea.
Salamu alaikum, naitwa Mwataka Ame kutoka gazeti la Zanzibar Leo. Mheshimiwa Mzee Moyo, labda ningependa kufahamu msimamo wako kwanza, ingawa kwamba umeeleza kwamba bado utabaki kuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini tayari katika Chama cha Mapinduzi kinaeleza kwamba kila yule ambaye mwenye wazo la kuzungumzia suala la mkataba wa muungano, muungano wa mkataba, basi huyo arejeshe kadi yao. Sasa je, wewe msimamo wako uko wapi juu ya hili? Swala langu la pili, kwa sababu ni kwamba suala la hapo mwanzo Zanzibar wakati inataka kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa walijaribu kulizungumza hili suala ndani ya Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kikaweka mwongozo ambao unawataka wanachama wote kufuata huo mwongozo wa chama kwamba kuwe Zanzibar kuwe na serikali ya umoja wa kitaifa. Hili la muungano ambao wamekubaliana mpaka hivi sasa, muungano wa serikali mbili. Je, unafikiriaje kwamba hili suala kabla kulizungumza huku kuwa la mkataba wa muungano, kwa nini msilipeleke ndani ya chama chenu mkalizungumza? Kwa sababu tayari hivi sasa naibu katibu mkuu mwenezi wa CCM amezungumza kwamba hili halimo katika utaratibu wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu halikuwekewa mwongozo tangu hapo mwanzo. Kwa hiyo ndio maana wanalipinga. Je, we mwenyewe binafsi unalizungumzaje? Kwa nini msilipeleke huko na baadaye likashuka huku ili wanachama wenu wawe na msimamo kamili? Asante.
Sheikh kule, alafu Juma. Taja jina lako.
Kama ingekuwa namjibu moja moja.
Asante. Ngojea kidogo. Mzee anasema kutokana na umri wake bora amjibu mmoja mmoja. Mkubalia nafikiri.
Maana ninaogopa msije mkanambia Moyo kashindwa kujibu maswali. Basi bora moja moja. Hili la kwanza yote haya ni ya chama haya. Mimi nimesema kubwa ni nchi. Kama ni kwa jambo la pili, na kama viongozi wetu wa chama wanataka kutupeleka huko tukazungumze na tuweke msimamo wa chama, mimi nimeeleza hapa ya kwamba chama kimekuja baada, muungano umekuja kwanza, chama kikafuata. Sasa mimi hivyo ndio msimamo wangu na hivyo ndivyo ninavyoelewa mimi.
Sasa kama wanataka turudishe kadi kwa sababu kinyume na sera ya CCM, basi tutakuwa tayari, lakini mimi siwezi kuacha nchi yangu. Siwezi mimi kuacha nchi yangu kwa kuwa chama kimeniambia sera yetu hii. Sera imekuja baadaye. Nchi ilikuwa mwanzo, muungano ulikuwa jambo la mwanzo. Chama kimeunga mkono uamuzi wa serikali zao za kuwa na serikali mbili katika muungano. Sasa haliwezi jambo likageuzwa hili likawa dola chama sote sisi tufuate. Huu ulikuwa ni uamuzi wa serikali. Mpaka hapo serikali ya Mapinduzi itapotuambia kwamba msimamo wetu sisi ni serikali mbili, serikali ya Mapinduzi ya pamoja hii ya kitaifa ikituambia kwamba msimamo wa serikali ya kitaifa ni serikali mbili, na mimi nitakwenda huko. Lakini maadamu serikali haijatuambia, mimi mawazo yangu ni hayo, wasituambie sisi tufate sera ya CCM, wakati sera ya CCM ni jambo limekuja baadaye, muungano ulikuwa mwanzo. Mimi nafasiri kwamba chama kimeunga mkono uamuzi wa serikali yao ya kuweka serikali mbili katika muungano. Chama kimeunga mkono. Chama sio kilichoanzisha hili jambo. Labda sikukwambieni tu kwamba muungano huu haukuletwa na chama, haukuletwa na vyama, haukuletwa na SP wala TANU. Huu muungano umeletwa na serikali mbili, serikali ya Tanganyika na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndio walioleta muungano huu. Haukuletwa na vyama, wala vyama havikushauriwa wala havikuwa na habari. Hata leo mkataka kutupeleke katika chama, hatuendi huko.
Chama Cha Mapinduzi, chama kimoja kikatoka mbili, ndio inasema CCM sio mamangu.
Nakumbushwa hapa wakati ule tunatengeza mambo ya vyama vyetu hivi, mwalimu alisema yeye hana matatizo juu ya mambo ya chama haya, anaweza kwenda kokote kule kwa sababu chama si mama yake chama, kwamba akaenda huko atakosa mama. Hapana, chama si mama yake. Basi na sisi tunasema hivyo, chama si mama zetu. La pili, ulizungumza habari ya umoja wa kitaifa, eh? Sivyo dadangu? Nimekupata, eh? Umeliunganisha na
Serikali ya Umoja wa Kitaifa kiliwekewa mwongozo wa chama ndani ya chama na baadaye kukashushwa kwa wanachama wake, lakini hili linaonekana kwamba halikupitishwa katika mwongozo wa chama, na ndiyo maana sasa hivi wanachama wa CCM bado wanang'ang'ania kusema kwamba serikali mbili, na ndio, lakini upande huu tayari kuna wananchi wa Zanzibar wanasema serikali ya mkataba. Je, hili mlionaje kwamba halikuingizwa katika mwongozo wa chama, na kwa nini msilipeleke katika mwongozo wa chama ili wanachama wenu wakirudi wawe na msimamo mmoja nini wanachokitaka?
Mimi nimebahatika kusoma mwongozo wa chama. Kuna mwongozo wa chama umetolewa, nimebahatika kusoma. Hamna suala la kuwa na serikali mbili kwa wakati huu. Inazungumzwa serikali mbili kama ilivyo sasa hivi. Sasa mimi sioni kama kuna kama wanataka kutulazimisha tukubali jambo ambalo haiwezekani. Na hii haiendi hivyo. Na haya mazungumzo mengine wanazungumza vijana wetu hawa. Kama vijana wadogo hawaelewi msimamo wa chama, hawakijui chama kimeanza vipi. Basi wanafanya mchezo tu. Unawalazimisha watu kwamba msimamo wa chama hivi, vipi utawalazimisha watu? Lini tumesikia? Mimi sijasikia kwamba chama kilitoa msimamo ni huu. Nalijua lile lile la kwamba msimamo au sera ya CCM ni serikali mbili. Hiyo mimi nalijua. Lakini tangu kuanza mchakato huu bado mimi sijaona kama uongozi wa juu wa chama umetoa msimamo. Ila wamwambia watu watoe, kila mmoja atoe mawazo yake. Ndivyo tunavyojua sisi.
Sheikh, utaje jina lako na gazeti gani?
Asante. Naitwa Jacob Joseph, natokea Hits FM Radio na Zanzibar Cable Television. Mzee Moyo, ningeomba unisaidie kitu kimoja hapa au viwili kiufupi zaidi.
Naam.
Ni kwamba umesema migogoro hii au matatizo haya yameanza mwaka 1970, na kwa maana hiyo vijana wasilaumiwe sasa hivi.